Nikadiole, ngoja tukatoe. Kenda akatoe kawa 7,500.
Mm.
Nikamwambia Bunju, ndugu yangu, ipige panga hii. Ipige panga mimi na wewe. Wala isizidi huku wala huku.
Mm.
Basi ikapigwa panga, mimi nikachukua 3,500, nyingine nikamwachia Bunju.
Yeye.
Mimi nikapanda gari nikarudi zangu Rylands.
Mm. Mm.
Rylands nimekaa. Nikampigia simu Kunjani. Bwana Kunjani, leo Jumamosi vipi?
Mm.
Anambia da, Mani Kadiole bwana, kama uko fresh njoo rafiki yangu twenze tu Waterfront. Kuna sehemu pale Cape inaitwa Waterfront.
Mm.
Huko watu wanapanda boti kwenda Robben Island kwa Mandela alikofungwa huko. Anaambia njoo twende Waterfront bwana.
Mm. Mm.
Nikamwambia Kunjani ngoja nakuja, mambo kwenda Waterfront tutajua huko huko huko.
Huko huko.
Basi Babu Sefu kama Mungu aliniambia bwana, wewe unakwenda zako Woodstock.
Mm.
Sasa kama unakwenda Woodstock, hebu leo nenda na bunduki.
Mm.
Nimeambiwa nikavaa bullet proof yangu vizuri, nikatia mkwaju vizuri tu, nikapanda ndani ya ice, nimetulia kimya mpaka Woodstock. Kunja niambia mimi nafika pale Woodstock, Kunja niambia bwana Imani Kadiole, ngoja kuna watu wapo naenda kuwachukua, wamepiga simu wanakuja.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi sasa nikaa nimetulia ghetto.
Mm.
Kutulia ghetto namuona huko Kunjani kaingia na watoto wa Kikaladi
Mm.
kama watatu hivi.
Ah.
Nenda akanua bia akaweka pale, wakawa wanakunywa. Kaambia Kunjani, unaona hivi mimi kila unavyokuja hapa rafiki yangu, nikija hivi kunywa, nikishaona hizi pombe tu, yaani akili yangu haikai vizuri, najua kunataka kutokea jambo la ajabu ajabu tu. Mani Kadiole tuko sisi tu bwana, kuna mshikaji wangu mwingine naye anakuja huko, huyu hapa ndo mpenzi wake sio? Nikamwambia poa. Je, huyu? Huyu mwenyewe ana mpenzi sio, mbongo wa bongo bongo tu, mpenzi wake makala wenzi. Wanakaa wapi? Wanakaa hii Woodstock.
Ulistoku.
Maeneo yale yale. Sasa kumbe wale watoto basi walikaa wakanywa pale, au sio bwana? Kumbe wale watoto walipokuwa wanakuja hivi wametoka huko makwao, kumbe boyfriend zake walikuwa wanawafuata ili wawajue wanakwenda wapi.
Mm. Mm. Wapi?
Walipoona wameingia mle ndani tu,
Ah.
wale watoto wa Kaladi wakarudi zao nyuma.
Mm.
Sasa mimi nimekaa mbele ya nyumba nje, wao wanakunywa gorofani juu kule kule, wao wamekaa chumbani huko wanakunywa huko ndani wanapiga muziki.
Mm.
Mimi nimekaa juu balkoni hivi naangalia hivi naona watoto wa Kikaladi wanne wadogo nao wanaingia mle ndani.
Ndani.
Mara nasikia wanapanda kwenye ngazi kwa mbao, ngazi yenye ke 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 ke. Pale pale akili kanambia hao wanafuata wapenzi wao.
Mm. Mpenzi wao.
Basi kweli ke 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 wakapanda hapo kakule ndani. Kuja si wanawasikia huko wanakopiga kelele. Yeah, yeah. Wale mimi nimekaa huku mbele ya mlango naangalia kule, wakagonga chumbani kule, kugongewa chumbani kule. Gong gong gong. Yule mshikaji wake Kunjani yule akafungua mlango. Kibebebe. Kufungua ule mlango, yule kumkuona mpenzi wake tuambie, Jaipus, you come be nigh here and who's knife for you? Anaambia nyewe mmekuja kufanya mapenzi na hawa. Kulikuwa na kitoto kimoja cha Kikaladi, sijui kilikuwa ndo kinachukua namba.
Mm.
Naambia pale pale alitoa kisu naambia.
Kapi.
Naambia akampelekea yule mshikaji wa kibongo ya bega. Ngii.
Alikita.
Namsikia na ndo visu vyao kabisa. Hawakati hao wanakita.
Mm.
Ndo namsikia yule mshikaji wa kibongo alipiga kelele hizo. Mama! Pombe zote zikawaruka mle ndani. Sema Kunjani yeye sio mwoga. Yeye akabeba chupa sasa. Akaanza kuwapelekea chupa. Maanake wale wako mlangoni, yeye yuko kitandani juu ya kitanda. Mimi huku Babu Sefu nikatoa. Nikapeleka juu ya ukuta juu. Wale wamesimama mlangoni kama hivi, nikaipeleka juu. Bwawa! Naona wale watoto wa Kaladi wote kaniangalia mimi mlangoni. Nikamwambia Jay, naye my bro man. Gwan, gwan.
Naomba aliangalia ule moto Babu Sefu, moto wenyewe mrefu huo wa Mr. Lee Magnum refu.
Mm.
Basi waliuangalia ule moto. Babu Sefu huwezi kuishika na mkono mmoja hivi, lazima uishike na mikono miwili.
Kwa sababu umepunguza risasi mbili hapo.
Nimepiga moja pale juu ya ukuta, nikapeleka na nyingine. Kunjani mwenyewe hakuamini, unaambia wale watoto wote wakatoka nje. Wanateremka kwenye ngazi wanakwenda mbio. Nikamwambia Kunjani, si nilikwambia, yani kila mimi nikija humu nikiona hii habari ya kununua bia tu hii sherehe hizi najua kutakuwa na matatizo.
Chokea.
Anaambia Manikadiole, wewe unahisi vipi? Naambia mimi hivyo ndo ninavyohisi kwenye kichwa changu, ndo maana mimi sendi baa na wala sinywi pombe hizi.
Mm. Ukitaka balaa fuata baa.
Nenda baa. Kunjani da vipi? Naambia tena sasa hivi ujue mimi nishaliza risasi, mimi muda huu nakwenda naenda zangu, sijui wale watoto walikokwenda huko kuna nini. Naambia kweli Manikadiole, nateremka na ule mshikaji, shati ile yote imejaa damu.
Damu.
Fikiria Babu Sefu kile kisu kimenyomfolewa na Kunjani.
Mm. Kiunga mfupa hicho.
Kita mpaka ule mshikaji akwambia mkono nausikia baridi bwana, mkono wa baridi huu. Naambia wewe hospitali, nguo yote imeroa ile. Toka nje tena wabongo wengine wakampa koti.
Mm.
Tiwa ndani ya gari, mimi tena hiyo ndo naondoka sasa kama treni ninavyokwenda, na kwenda station ya treni au napita kando kando ya barabara, ikitokea daladala nipande, nikiwa ninachelewa mimi nakwenda zangu kituo cha treni.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli Mungu si Asmani, mara hiyo taxi yatoka Cape Town, naingia ndani ya taxi.
Mm.
Nimetulia kimya. Mle ndani ya taxi mimi mwenyewe najishtukia, kila mtu akiniangalia naona labda ananiangalia mimi huyu, labda atanihisi niko vipi au vipi. Basi mpaka naanza kuifunua mobri hiyo, nakwenda zetu mpaka Rylands, nateremka kona ndani. Sasa nimetulia kule ndani, nasema hii bunduki ya Mr.
Mhm.
Lee mimi hizi risasi nitarudisha vipi humu?
Mm.
Lakini nikasema mimi nitarudisha tu hizi risasi. Kesho si Jumapili, na kicha wangu nitamfuata na hii risasi moja hii, nitakwenda kumuuliza hii inapatikana vipi. Kweli ile Jumapili sikuenda kazini. Asubuhi asubuhi mimi nikatoka nikaenda zangu Guguletu, nikaenda kumtafuta kicha wangu huyo Mkondo Sizwa huyo ambaye wana mtandao wa kuuza risasi.
Risasi babake ambaye ni mwanajeshi.
Nikaenda yule jamaa akamtafuta, nikawa sikumuona ile asubuhi. Nikarudi kwa mamangu pale, nikawa nimepumzika, nikatoka tena.
Mm.
Nikaenda mchana mchana siku nikamkosa mpaka saa 10 jioni, nikaenda bafu nikaoga. Nilipooga nikapitia pale kwao, ndo namkuta sasa kwenye mjengo wake. Hey Bongo mani man, haubonekani wena man, andikuboni hapa zo days hamba man, haubonekani mda kwetu man. Ukona ngapa? Nikamwambia nikuona ngapa man. Imali ya balega man, ya ibalegisa imali. Ah, moja man. Ankelele man. Uzabuya na story kangaka. Nikamwambia bwana, you see my brother, I need a bullet like this. Nilipomuonyesha tu ile risasi, ananiambia, hey, Bongo man, now you use Magnum, my bro. Nikamwambia zikona man, natengisa 15 rand. Yani anazo anauza moja shilingi 5. Nikamwambia nikunyikele man, 10 rand. Kampa 10 rand. Kumpa 10 rand akanigia risasi 4. Kaambia ndiamba mda kwetu. Ah, tata namba yangu ya foni mda kwetu man. Itata namba yangu man, akanigesa namba yake ya simu kwamba nikiwa nawe shida nayo nimpigie simu.
Yeye. Mm.
Basi kunipa namba ya simu, mimi nikapitia homu nikamwaga yule bi mkubwa nikamtia randi 300. Nikenda zangu Rylands, Babu Sefu, nikenda nikazirudishia kwenye magazini. Chaga chaga moja nikatafuta sehemu nikaiweka. Nikaona hapa sasa kidogo hata Mr. Lee siku anaweza akaja akataka afungue ile bunduki au sio, akakuta iko sawa sawa vile vile.
Yakute full eh. Na namba zinaingiliana zile.
Hazingiliani. Kuna risasi nyingine ndogo, nyingine ndefu, lakini bastola.
Ah, namba hiyo ulizoenda kuzichukua na za Msalii.
Sawa sawa, ameenda nayo ile ile.
Ile ile moja sample.
Mhm.
Da. Nikarudi kule nyumbani Babu Sefu, unajiuliza da.
Mm.
Yaani kama isingekuwa mimi pale ndani, wale ndugu zangu akina Kunjani wangepigwa visu kinoma noma.
Mm, balaa.
Manake Babu Sefu watoto wa Kikaladi utawaona wadogo wadogo kama yule mwanao yule, lakini wanapiga visu ile mbaya.
Ah, wale.
Alafu especially akukute wewe mtu mweusi sasa.
Eh, ndo balaa.
Ndo anakuwa yani ndo anakuchomeka ile kinoma noma. Wenyewe wanaita kafe.
Kafe.
Kafiri.
Kafe.
Au lugha nyingine kafe, nguruwe.
Mm.
Kiafrikansi inakuja kwa maana mbili, kafir na kafe nguruwe.
Mm.
Da.
Mhm.
Sasa nikatoka ule usiku nikaenda nikampigia simu Kunjani. Wewe vipi Kunjani?
Mm.
Anambia Mani Kajole bwana, ndugu yetu yule tayari kashashonwa bwana. Kashonwa nyuzi 6 yule bwana. Ndani 3 na nje 3.
Mm. Mm.
Nikamwambia poa bwana. Da, bwana kicha wangu, na wewe umekuwa siku hizi unatembea na bunduki. Siku zote unaambia Mani Kajole, kumbe nawe unatembea na bunduki ndugu yangu.
Mm.
Mbona mmekwenda mbali sana huko?
Mm.
Nikamwambia Kunjani bwana, sijakwenda mbali bwana. Naambia hapana bwana, ndugu yangu umeenda mbali mpaka ni sasa hivi roho yako imekuwa unatembea na bunduki, yani hujiamini. Nikamwambia hapana, sio hivyo bwana, hii imetokea tu kama bahati mbaya, nimesahau tu ndo nimekuja nayo huko. Anaambia Mani Kajole bwana, sasa hivi kwangu pia nitakwambia usije si. Nikamwambia sasa utaniambia nisije kwako kwa kukutetea au wewe ulitaka ndo ulikuwa una nini yani mpaka unaambia nije na hivi umeona nina bunduki wasema usije. Nikamwambia wewe unafikiria wale wakaladi wale unafikiria vipi? Nikamwambia wale ndo vizuri wajue tuna bunduki, hawatokuja ovyo. Wale wanakuja ovyo kutokana wanajua wabongo sisi wengi wao hatuna za, lakini wakijua kama tuna bunduki na sisi hawatokuja kama vile.
Hatuna zana. Mm.
Kunjani ananiambia Mani Kajole, sasa hivi ndugu yangu wewe unaonekana huko kama mbwa wewe. Yaani unaonekana kabisa yani sasa hivi unakuwa kama umekula mavi. Naambia mimi Kunjani siko hivyo, anaambia mimi sikuamini pia. Yaani wewe na Bunju lenu moja.
Mm.
Inawezekana pia mnatoka na Bunju mnakwenda kufanya vitu vya ajabu ndugu zangu, mbona tunakwenda kubaya huko? Naambia Kunjani nini ndugu yangu, mbona kata tamaa upesi? Anaambia Mani Kajole sio kama nakata tamaa ndugu zangu, nawaonya bwana. Tusiwe watu wa staili hizo. Nikamwambia poa ndugu yangu bwana. Siku yote ile utanipigia simu bwana, kama nije kutembea au nisije. Akaambia poa, lakini wape namba zangu Buju na Azizi. Akaniambia poa bwana, wape namba zangu za peja. Basi mimi nimekaa siku hiyo Babu Sefu dukani, namuona Buji na Azizi wale
Umetia maguu.
wamekuja na mwendo wa Kobe, Volkswagen mwendo wa Kobe. Imepigwa modifier, rejeta iko nje, kila kitu yani mime.
Mm.